Gilly Bonny Online TV.
Hapa Oysterbay, Dar es Salaam kwa ajili ya uzinduzi wa gari mnayoiona hapa nyuma yangu. Nasema ni Tank 500 ambayo ni gari HEV. Ni gari ambayo inafanana sana na Prado, lakini na yenyewe ina uzuri wake. Magari haya ndugu zangu, tunawashukuru sana Kifaru Motors ambao wamekuwa ni suppliers wa magari haya. Na leo hii ni product mpya kwetu, tumelaunch product mpya yenye sifa zifuatazo. La kwanza, gari hii ni hybrid, inatumia umeme na inatumia mafuta. Mtakumbuka kwamba leo duniani kote kilio kikubwa ni mabadiliko ya tabia nchi ambayo yamepatikana ama yametokana na uchafuzi mkubwa sana wa anga, kitu ambacho kimepelekea kuwe na mabadiliko makubwa ya tabia nchi yanayoathiri ama kuwe na mvua nyingi au kuwe na kuna mvua chache au kuwe na ukame kabisa. Kwa gari hili ni rafiki kwa mazingira, na ni kwamba tunapoelekea katika dunia nyingine, wenzetu ulimwenguni kote kwa sasa wamekushabuni magari yanayotumia umeme ambayo yana almost zero emissions kwa maana ya athari zake katika mabadiliko ya tabia nchi. Sasa nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtakumbuka kwamba magari haya yanatoka China, na Tanzania na China tumekwisha kuwa marafiki kwa miaka mingi, na miezi michache iliyopita tulifurahia miaka 60 ya ushirikiano kati ya China na Tanzania. Lakini mtakumbuka pia Mheshimiwa Rais alikuwa mgeni rasmi kwenye kiwanda mojawapo kule Kigamboni ambacho kimeanza kuassemble magari ya Howo, ambayo ninyi mlikuwa ni mashahidi kwamba sasa kiwanda kile ni kikubwa na tayari kinaendelea kukua hapa nchini. Sasa safari ya pili inayokwenda ni kupata viwanda sio tu vinavyoassemble, vinavyotengeneza bidhaa kama hizi kwa maslahi mapana ya Watanzania na hata mataifa mengine. Kwa hiyo nitoe rai tu kwamba product hii ambayo leo tumeizindua kuingia barabarani ni product ambayo ni nzuri na bei yake sio kubwa sana. Pengine nitumie nafasi hii sasa watu kuondokana na ile dhana potofu kwamba bidhaa inayotoka China si bidhaa yenye umadhubuti. Tujue kabisa kwamba GWM Tank 500 ni gari ambayo imetengenezwa kwa kiwango cha juu sana. Hapa ukitaka kushusha vioo huna sababu ya kuminya button, unaiambia tu open the windows na vioo vyote vinajishusha chini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni gari ambayo inatengenezwa kwa teknolojia kubwa kutokana na kizazi cha sasa. Kwa ndugu waandishi wa habari, waliofanya haya wanaitwa Kifaru Motors, ambao ndio suppliers wa magari haya, na yatakuwepo hapa Tanzania, na kwa yoyote atakayehitaji a consult Kifaru Motors. Na mimi kama mkuu wa mkoa kazi yangu ni moja tu, kuhamasisha wawekezaji na hasa wale wenye mitaji mikubwa wanaoweza kuaccess teknolojia kutoka kwenye mataifa ya mbali. Wakishakuwa na huo msuli mkubwa wa kifedha, wakatuletea teknolojia kwetu, teknolojia hiyo hapa kwetu nchini, mimi kama mkuu wa mkoa nafurahia, na watu kama hawa na wahitaji zaidi, kwa sababu wanatusaidia ajira, wanaleta teknolojia mpya pamoja na masuala mengineyo mengi ambayo yana manufaa makubwa kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Mimi naitwa Brigedia Jenerali Michael Gayo Luongo mstaafu, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Kifaru Motors Tanzania Limited. Kampuni ya Kifaru Motors Tanzania Limited, kampuni ya kizalendo kabisa, ndo imeagiza au imeingia mkataba na kampuni ya Great Wall Motors ya China ambayo inatengeneza haya magari ya Tank 500. Sifa ya hili gari kikubwa kabisa, kampuni yetu imezingatia utunzaji wa mazingira, kwa sababu ni gari ambayo inatumia petroli pamoja na umeme. Kwa hiyo unakuta muda mrefu sana, muda mwingi inapokuwa barabarani, hii gari kama haihitaji power ya kutosha, kwa mfano haipo kwenye mlima, inatumia umeme. Kwa hiyo pale hamna emission zile, ule utoaji wa hewa chafu zile, hewa ukaa.
inapotumia umeme. Lakini pia gari hii ina tunaita imeshehenezwa na akili mnemba, artificial intelligence, ambayo inamfanya anayeendesha gari anakumbushwa mara kwa mara pindi anapojisahau, na hii gari utakuta inamkumbusha kama alivyoeleza mtu wa brand manager kuwa huwa inafikia mahala tunakuwa na tabia moja, dereva anaendesha gari anataka ashangae kitu nje ya dirisha. Tunajua hiyo ndio udhaifu wa madirisha, lakini kamera ikikusense tu kwa wewe uconcentrate, inakukumbusha kuwa concentrate with your driving. Au ukianza kupiga piga miayo inajua kabisa hizi ni dalili ya tumizi rafiki, lakini pia inatunza mazingira. Lakini kubwa zaidi, bei yake ni rafiki sana, wala usiogope umbile la hili gari. Bei yake ni nafuu sana ukilinganisha na magari unayoyajua wewe yenye ukubwa kama huu.
Pengine afande, ni sasa tunakwenda kupunguza ajali nyingi za barabarani ambazo zimekuwa zikitokea kwa kuwepo kwa magari mengi kama haya.
Ni kweli mimi naweza nikasema kuwa kama gari inakusaidia wewe kuendesha vile inavyotakiwa, ina maana ajali zitapungua. Labda ajali ikitokea itakayotokana labda umesababishiwa au itakayotokana na tatizo la kiufundi. Lakini hata hivyo hii gari lenyewe kama kuna tatizo hata la kiufundi utakuta linakupa ishara. Hata tairi tu ikipungua upepo inakwambia kabisa tairi lako la kushoto upepo umepungua au umezidi, na itakupigia kelele mpaka utaona kero, utasimama, utaziba pancha au utapunguza ule upepo. Ndio viashiria vikubwa hivyo vya ajali. Kwa hiyo na hakika kabisa matumizi sahihi haya magari yatasaidia sana kupunguza ajali kwa kiasi kikubwa sana.
Nini sasa unachoahidi Watanzania kuhakikisha kwamba vifaa vya magari kama haya ni rafiki?
Sisi kwa vile tumeshaingia mkataba na kampuni ya GWM kuwa ndio authorized dealer kama mawakala wao. Kwa wanapoleta magari kama haya ni moja kwa moja tunakuja tunaagiza vifaa vya kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwa haya magari hayasimami kwa sababu ya ukosefu wa vifaa. Kwa hiyo na magari yameshaingia mengi sana, licha hii tunaozindua leo, lakini kuna magari ya GWM P Series pickup ambayo leo tumeyakabidhi kwa jeshi la polisi na mwaka jana tulikabidhi kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo yako mengi sana, na ukiona barabarani ujue sisi ndio tunaagiza spare na kuhakikisha kwa yanatembea vizuri barabarani. Kwa hiyo tunahakikisha wananchi kuwa asiwe na wasiwasi, na sisi huwa tunafuatilia mtu yeyote ananunua gari kutoka kwetu, tunajua kabisa kuna gari yetu liko Mwanza, lipo Kigoma, liko wapi. Tunafuatilia huko liliko, kama kuna changamoto anazipata, hata kama hatupigii simu, lakini sisi ndio tunamtafuta mteja wetu na kumuuliza, je, kuna tatizo lolote? Kwa hiyo ndio tunakuwa tunajali Watanzania au wateja kwa misingi hiyo.
Lina maana gani hasa katika kuchangia kujenga uchumi wa nchi yetu?
Unajua, mtu anapokuwa na uwezo wa kumove, mobility inarahisisha sana sana utendaji kazi. Na hii gari ukiangalia kwa ukubwa wake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.